Katika mahfali kubwa ambayo imefanyika hapa Masjid Quba ikisimamiwa na Ad-Doktor Al-Alim Al-Allama Sheikh Samir Ibn Sadiq ambaye kwamba ni mudir wa Shamsul Maarif, lakini walimu wote walio katika wilaya hii ya Handeni wana masikitiko makubwa ambayo yanafanywa na baadhi ya wazazi kwenye madrasa zetu. La kwanza, sisi tunafanya kazi kubwa ya kuwalea watoto wale tena kwa muda mrefu, huduma ambazo walitakiwa wazee wazifanye kwa watoto wao, zikiwemo kula na kuwavisha na kuwauguza pale wanapoumwa. Lakini huduma zote hizo tunazibeba sisi walimu wa madrasa. Kinachosikitisha ni baadhi ya wazazi wanawatoa wale watoto wao bila taarifa ya walimu, kuwahitaji wanawahitaji waje wawasaidie shughuli zao huku nyumbani, na ili hali sisi bado tunao katika nyakati kama zile. La kwanza. La pili, mtoto yule huhamishwa akaenda kwenye madarasa nyingine ya kwanza, ya pili, bila mwalimu yule wa kwanza kushirikishwa. Mnatugombanisha. Hilo tumelifanyia research, wala halipo katika wilaya Handeni tu, liko katika baadhi ya wilaya nyingi. Sasa tunakuombeni wazazi ambao mna watoto huko madrasa, basi ni vizuri mkafuata utaratibu wa mwalimu. Twajiuliza walimu, kwa nini kule shuleni watu wakiwa wako bweni, wakiwa form 5 na 6, hakuna mzazi anayempigia simu headmaster kwamba mtoto aje amsaidie kazi, bali analazimiana na subira mpaka mtoto ule afike mwisho. Kwa tumeona jambo hilo litawanyima baraka watoto wale na hatimaye kufeli, hawatafika katika makusudio. Kwa matumaini yako kwamba tangazo hilo litaweza kufika ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya hii ya Handeni na Tanzania yetu kwa ujumla, wabillahi tawfiq. Na Waislamu,